Nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Amen.
Amen. Haleluya. Ni wakati tunaomba watumishi wale wakaribie, ni hawa tutatolea leo. Ujisikie kabisa kuhudumia watumishi wetu. Ni watumishi wetu ambao walihudumia hapa kwa namna yoyote ile, na kila wakati tunakuwa nao na tunafika mwisho wa mkutano. Tunaomba Pastor Abi, tunaomba pia mtumishi toka Itombwe atakaribia, nao pia wakaribie mbele hao wawili, na ni hao tutatolea. Raf, kama mko tayari, haiko tayari Raf, ujisikie kutoa kitu moja, ikiwa nguo ikuwa nini, toa tu, Mungu atakubariki.
Upendo, umoja, adimo ndani mwetu. Upendo, umoja, adimo ndani mwetu. Na ndio maana Roho ayumo ndani mwetu. Turudishe kumbukumbu kwa siku za nyuma. Uamsho ulipokuja watu walikuwa na umoja na upendo, walifungwa kuwa kitu kimoja na umoja na upendo, walifungwa kuwa kitu kimoja. Tutawezaje tena kupata uamsho ikiwa tunazo tofauti zetu ndani ya mioyo yetu? Tutawezaje tena kupata uamsho ikiwa tunazo tofauti zetu ndani ya mioyo yetu?
Na kwa ajili ya misaada kwa watumishi hawa ambao tumetoa hapa, kumetolewa franga zote kujumlisha imefika dola 188.
Na wakati mwingine naomba kutumikisha hekima na maarifa. Tunasukula mchele mbele ya mbele ya bilenga musukula mchele. Mubonga musukula mbele ya bilenga. Tuombe kwa roho. Tuombe kwa roho. Uko wakati ya kuomba kwa roho na wakati ya kuomba kwa akili. Niliwaambia tutaomba kwa akili leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba kwa akili leo. Mbele pia toka hapa tutaomba kwa akili. Hata kama majibu ya maombi yetu ya kwa akili itakuwa kesho, lakini hapa tutaomba kwa akili.
Tukwa kesho.
Wakati mtaomba kwa akili, mnaachia Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe aombe kwa roho. Mungu mwenyewe aombe.
Mungu anaombaka.
Maana Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu. Kabla Mungu hajawaza, Roho Mtakatifu alishajua vile iko roho ya Mungu. Yaani Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu, ni roho wa roho ya Mungu. Mungu hayawaza, roho alishajua vyenyewe viko roho ya Mungu. Anaanza kumwambia sema mroho yako mko hivi Mungu, wewe unataka waza. Tutaomba kwa roho. Hapa tunatoka kuomba kwa roho. Na inabidi pia kuomba kwa akili. Kesho leo tutaomba kwa roho. Acha niwatayarishe kwa ile maombi ya roho. Hivi tuko mkutano, hivi tuko mkutano. Jana usiku kuamkia jana, mama moja waliingia kwake mnyumba, wakaforce mlango, wakabeba kila kitu. Valizi zake walinyangula zote hivi na wakaenda hivi. Ile yenye iko nayo kumwili ndio nguo yenye iko nayo hapa. Tuombe kwa roho. Tuinue mikono yulu tuseme Mungu ubariki manguo nini nini nini. Hatutaomba hata kwa roho. Tuombe tu kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutaomba Mungu amshushie manguo. Tutaomba Mungu amshushie manguo. Tuombe. Tuombe. Balibeba mavyungu, balibeba masahani, balibeba manguo yake. Ni kuomba tu. Kamata ba mama baby. Kesho wewe uko na piese mbili, umuletee tu nguo. Umuletee nguo. Uko na piese nne, umuletee piese moja. Ulikaa na manguo ngapi? Ulikaa na manguo ngapi? Sema sema. Ulikaa na vikombe ngapi?
Kama tano kama sita.
Uombe kwa akili. Bibi yangu aombe tu kwa akili. Haiko hata kufunga macho. Tumuletee ule mama manguo yenyewe balimuiba. Sipini. Si ndio basi.
Na yeye mwenyewe ataomba kwa yeye mwenyewe ataomba kwa Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye ataomba, Mungu nashukuru, Mungu ubarikiwe, Mungu asante, Bwana unapendeza yeye. Lakini sie tuombe tu kwa akili, tumuletee manguo. Nani atamletea nguo? Moja ile, mbili ile. Nani atamletea manguo? Tatu. Nani atamletea manguo? Bwana mko mnajiuliza, si tuombe kwa akili?
Ajevi bwanake na baliiba byake na bwanake.
Tuombe tu kwa akili.
Si bwanake naye walimuiba.
Nguo ya ine ile. Ya tano iko wapi? Ya tano iko pale. Ya sita. Omba kwa akili, omba, omba, omba. Mroho yako msiingie wivu, atapata manguo ya mingi. Wewe ombe kwa akili. Omba. 6, 7, aienea 15. Omba kwa akili. 8. Omba kwa akili. Tuishe hesabu.
Ishuzo shanzangalia wapi?
Inakuwa 8. Kuna kosa ngapi kwa 15? Kuna kosa saba.
Unazangalia wapi ndapani ile ya rouge ile ya vert.
Omba kwa akili. Okay, kenda. Kuna kosa ngapi? Kuna kosa ngapi? Kuna kosa 6. Omba kwa akili. Haiko hata kwa roho.
Sivyo hivi baliua baliiba bwanake naye na wanaume nao wakisema vest.
Ile kidole sawa sawa. Okay. Inakuwa ngapi? Inakuwa kenda. Sawa? Kuna kosa 5, kuna kosa 4, kuna kosa 1, kuna kosa Onge basha obe inose Yesu mwami.
Yesu mmonya olabinire
Haleluya. Olemanya. Eske wanaume hawezi omba kwa akili, kwa ajili ya kubariki pia bwana yake?
anga aha
Hakuna mwanaume mwenyewe anaweza omba kwa akili.
ole onjika
Yesu monya.
Yesu mumonya olabinire.
Haleluya. Hakuna mwanaume mwenyewe ataomba kwa akili. Moja, mbili. Mwanaume nani ataomba kwa akili?
Sinjo ule banasema
Asante. Kuko koti ya bwana yake, kuko koti mbili, koti tatu. Nani?
oh.
Unaongezeka na kuenda kuomba kwa akili. Mungu akubariki. Ole mtonga wa lembe.
Ole bolamu onge benionaba
Ongebenyi. Onabasha. Obe inose Yesu monya.
Yesu mumonya
Haleluya. Ole monya. Ande. Haleluya. Ole jika.
onji.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Mtakunja magoti tuombe Mungu. Je, tuombe kwa roho. Ule mama yuko wapi? Kuya uombe kwa roho. Simama kwenye huko. Kuya uombe kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuya uombe kwa roho. Alitaka anguka na tension juzi. Na unakunja magoti. Omba, omba kwa roho, omba. Bazee wasimame tu wazunguluke. Bazee mkuya. Unajua kusudi la sisi kuomba? Tunaomba kwa sababu hawa waliomba kwa akili. Sisi tunawaombea kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ndio aliiba. Jana alitaanguka na tension. Na hivi tulikuwa kuwa humu. Nilikamata muda ya kumwombea, sio kama watu waliobserve movement yangu. Nilikamata muda wa kumwombea, nikamwambia uende uikale chini. Yesu yuko hapa. Hata tumsikie.
Aombe kwa roho. Uombe kwa roho.
Ubiombe ya malanga, ubiombe bene, ubiombe ibuchi bwa likyalo, ubiombe miungu elimoka, ubiombe ikubuchi bwa likyalo. Alubimbashi alube alombe amitima na mioyo umanya obe wasumba bwenge bwa mlanga msema buchundi buli bwobe na buchwale na alembe ali obe mtima wa manlombochi Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu wisinga ube na wiselela alombe amitima umanya obe tata ube mwinga na mlanga msengo wa ubucha bikyanga byose na bya ili mubuchi obe nikanya lumba kobe wacheleli ikanyibwa, lumba kobe wacheleli yangibwa, lumba kobe wacheleli ebwa sifwa, lumba kobe wacheleli bindamino aba abecha aleo ashibeo ali na bwisingo na bwiseelelo langa msenga ali mwiseelela ulube lumba kobi ngabo, lumba kobi alombwe, lumba kobi msunguchi, lumba kobi mtendechi shimwene batu seki wa Bwana Yesu buchunde buli bwobe na buchwale na alembe. Haleluya.
Shimonaona anatashindwa kusema. Shimonaona yuko nenda anazama. Shimonaona yuko nenda anazama, yeye peke iko anaomba kwa roho. Na anashindwa maneno ya kutamka kwa sababu anaona ni mambo ambayo yanampindukia. Ni mazito kwake. Ikiwa waliiba piese 6 iko na ngapi? Inaenea karibuni 20 sasa. Huyu ndio Mungu wetu. Ndio maana unaona anashindwa kuomba. Anashindwa kuomba kwa roho. Ubariki mioyo yote ambao yanatoa.
Mtakatifu uliye juu ya mbingu, tazama mioyo ambayo imetoa hapa.
Haleluya.
Utabariki mioyo yote ambayo inyosha mikono kwa ajili yako. Wabariki wapate mengi duniani na mengine wakute huko kwako. Utajaza hazina zao hapa chini na huko juu wakute mengine ambao wametenda mema, kwani ulisema wanaotenda mema watatendewa mema huko kwako.
Na pia kwa msaada wa yule mama au jamaa walioibiwa kumekuwa nguo 27 na vitu vingine mbalimbali.
Iseme umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu jameni, hatuwezi fanya